Kwa jina naitwa Judith Shaw, natokea Kijichi. Na shuhuda nyingi, lakini kwa leo nitashuhudia mbili tu kwa haraka haraka. Mimi nilifika hapa mwaka 2018 na binti yangu ambaye kuna kitu amesahau ambacho nilikuwa nakiomba ndani kwa ndani. Nimeona nisiposema hapana. Sasa nilipofika hapa akapewa unabii kwamba kulikuwa na mwanamume anamfuatilia. Sasa huyo mwanamume aliyokuwa anamfuatilia ni wa chuo kikuu pale, akiwa chuoni bado hajamaliza. Sasa akatolewa unabii hapa, wakavunja ile roho. Alipovunja ile roho, makuhani hapa wakasemaje? Lazima atasoma. Na mimi nikaishi kwa lile neno, nikawa naishi kwa lile neno. Nilipokuwa naishi kwa lile neno la hapa mahali hapa, kwa sababu nilipofika hapa nilipapenda sana. Kama mshuhuda aliyetangulia kwamba alisema kwamba hapa ni nyumbani, na mimi hapa ni nyumbani kwangu.
Nini Mungu wa madhabahu ametenda?
Sasa katika kuishikilia ile imani, wakati ame graduate diploma anaenda degree, hatukuwa na wazo wala yeye hakuwa na wazo, lakini ilitokea tu from nowhere, ghafla sana. Katika familia kama familia tulikuwa na shilingi hizi 500,000 tu za kuanza shule, lakini nikamwomba Mungu wa madhabahu hii, nikaja nikamwona mamangu, tukaongea na Jipisho, akaja akamwona mama yetu na makuhani ambao wako mahali hapa, akaongea na akasema mtoto atasoma, mtoto amemaliza. Jamani, kama kweli unapenda elimu, shikilia madhabahu hii.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Naongea na vijana, bila elimu hakuna kitu. Elimu ni ufunguo. Kwa hiyo ninachowaomba, yani usijali una nini mfukoni, kwa sababu tulivyoanza alikuwa hana kitu. Amina. Lakini kupitia madhabahu hii mwanangu sasa hivi yule pale mmeona ushuhuda wake. Amina.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.
Kwa hiyo namtukuza sana Mungu wa madhabahu hii. Amina. Yaani sijui niseme nini kwa ufaulu wake na kwa sifa ambazo anazipata kwenye practical na kwenye masomo mengine, ni kwa ajili ya madhabahu. Amina.
Mshangilie Mungu wa madhabahu ya welfare, mshangilie Mungu wa madhabahu.
Mama, Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Shuhuda wa pili ni kuhusu Manioji. Nakaa nawaza sana, nasema Mungu aendelee kumnyanyua mama yetu, kwa sababu hii Manioji aka kajuku kangu aka kaliko maliza darasa la 7 aka alienda shuleni baada ya kumaliza mtihani siku ya Ijumaa. Alipoenda shuleni akasema anaenda shuleni. Tukashangaa sana tukamzuia, lakini alivyorudi amerudi na kidonda kuanzia hapa mpaka hapa. Na huyu mtoto huwa hapendi kumeza dawa. Huyu mtoto hapendi sindano. Huyu mtoto, yani dawa kwake ni kituo cha polisi.
Twende Jipisho, nini Mungu ametenda kupitia mwani yetu?
Nikachukua mani yangu OG. Nikamwambia yeye mwenyewe aombe, kwa sababu hapendi dawa, hapendi sindano, hapendi nini. Nikamwambia omba. Unaamini? Akasema mimi naamini bibi. Alafu ni msiri sana, huwa anaficha sana. Tukamlaza chini kwa nguvu, tukammwagia ile manioji. Mnaweza mkamuita mkaangalia hata kidonda. Kina wiki sasa. Lakini kidonda kilikuwa kikubwa sana, kinatisha sana. Lakini namshukuru Mungu wa welfare kwa kumfunulia mama yetu hii manioji.
Shangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu.